Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa Mungu Baba aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa nafasi tena aliyotupa. Hakika Mungu ametupa nafasi. Hakika Baba ametupa nafasi. Nasi tumekusanyika kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina lilopita majina yote, na katika mambo yote tunaendelea kusema Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakukaribisha sana katika ibada hii. Tuna ibada ya kumrudishia Mungu shukrani na utukufu na heshima na enzi, kwa maana yeye anastahili. Tuna ibada ya kumshukuru Mungu kwa mioyo yetu, kwa vinywa vyetu, kwa roho zetu, nafsi zetu na kila kitu kilichomo ndani yetu kimshukuru Bwana. Neno la Mungu linasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu uliye juu. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii ni Zaburi 103. Sasa ni neema ya Mungu sisi tu wazima, na ni neema ya Mungu ile tu kwamba tunakumbuka kwamba yuko Mungu astahilie kushukuriwa. Hakika ni neema ya Mungu. Yaani ile tu kwamba Mungu anatukumbusha ya kwamba anahitaji shukrani, anahitaji tumrudishie shukrani, na sisi tumeitika, tunatii kwenda mbele za Mungu kumshukuru, tayari ni neema. Yaani unamshukuru Mungu kwa nafasi ya kukupa kumshukuru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi nakukaribisha katika ibada hii, na ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Nimesimama katika hii nafasi kwa neema ya Mungu. Kwa imani yako yote usiweke kwa mtumishi. Imani yako yote weka kwa Mungu aliye hai, aliyekufia msalabani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Binadamu hana mbingu, lakini Mungu anazo mbingu. Karibu sana, na nitafungua ibada hii kwa maombi. Na Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi. Yuko pamoja na sisi. Baba, katika jina la Yesu, ni nafasi nyingine tena Bwana umetupa. Nami Mungu nasema asante kwa ajili ya nafasi uliyotupa ya sisi kurudi kwako kwa shukrani. Uliyesema katika neno lako unapendezwa sana na mioyo ya shukrani. Baba, tunakuja kwako, tunakuja kwako jinsi tulivyo. Tunakusihi Baba yetu wa mbinguni, utupokee, utuhurumie, utusamee dhambi na makosa tuliyoyafanya kwa kujua na kwa kutokujua. Tunakuja kwako katika agano la damu yako takatifu, kwenye kiti cha rehema na neema. E Mungu, nimesimama katika nafasi hii ulionisimamisha wewe kwa utukufu wako, kama kuhani wako na mtoto wako Baba, naingia kwenye kiti cha rehema na neema. Nahitaji rehema zako na neema yako za kutuokoa katika mahitaji yote. Baba, ninatubu, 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 ninaomba msamaha. Unisamee Baba nilipokosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuto kutimiza mapenzi yako. Bwana Yesu, nakusihi upate kurehemu. Samee madhabahu hii, samee chochote kilicho kinyume na mapenzi yako. Kwa damu yako Yesu tupate kutakasa. Samee kitu chochote kitakachofanya sikio lako lisitusikie, wala macho yako yasituangalie, wala mkono wako usituguse. Baba, ninakusihi samee dhambi na uovu, katika damu yako takatifu ututakase. Nimesimama katika nafasi ya ukuhani Baba, ninatubu kwa ajili ya kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ninatubu Mungu, ninaomba msamaha kwa ajili ya watoto wako wa Bwana wa kike na wa kiume. Mungu, unamjua kila mmoja kwa majina. Yesu, unaweza, hakuna Mungu kama wewe. Baba, ninahitaji rehema zako zipate kutuhurumia, zipate kutufunika na kusi utuangalie kwa macho ya damu yako takatifu, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Utuhurumie Bwana, kumbuka sisi ni wanadamu. Baba Mungu, nakusihi fadhili zako usituondolee. Damu yako ya agano jipya Bwana Yesu imsafishe baba huyu, mama huyu, kijana huyu, binti huyu, watoto hawa, mama huyu. Bwana Yesu, safisha wao na familia zao na ndugu zao, safisha wao na mataifa waliopo, waliotoka, watakaoingia. Kwa damu yako Yesu tumesimama, Tumekusanyika. Asante kwa ajili ya umoja huu Bwana. Umoja huu Mungu, msingi wake ni wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Nami nakushukuru kwa kutupa nafasi hii. Roho Mtakatifu, asante. Tunaipokea nafasi hii tukihitaji kuongozwa na wewe Roho wa Bwana. Tufundishe kumshukuru Mungu. Tufundishe kumshukuru Mungu. Iandae mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu, tupate kumshukuru Baba kama anavyopenda. Baba, umesema unapendezwa na dhabihu ya shukrani. Nasi Baba tunasema asante. Asante kwa neema yako iliyokuu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaimwagia ibada hii damu ya Yesu. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, na kwenye ardhi chini ya nchi namwaga damu ya Yesu. Kwenye malango ya kuzimu na malango yote ya adui namwaga damu ya Yesu. Shetani una mamlaka na ibada hii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka kuu ya Yesu Kristo niliyo nayo, ninauteka ufalme wote wa giza, mamlaka zote za giza na nguvu zote za giza. Kwa jina la Yesu nateka baharini, nchi kavu, kwenye ardhi, kwenye anga. Kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, ufalme wote wa majini, wa mapepo, ufalme wa shetani na mawakala wake wote, ninaufunga kwa damu ya Yesu na umwagia damu ya Yesu kama moto ulao wa Roho Mtakatifu. Ninauseta kuzimu kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu ninateka mwana simba na joka, nge na nyoka, kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Katika jina la Yesu ninaufunga ufalme wote wa majini, wa mapepo, ufalme wa waganga, ufalme wa wachawi, hautakuwa na mamlaka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai juu ya watoto wa Bwana Yesu, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, katika jina la Yesu. Nami naichota damu ya Yesu kama kuhani wa Bwana, ninamwaga damu ya Yesu kama ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu katikati ya wateule watakatifu wa Bwana Yesu na shetani Lusifa na mawakala wake wote. Baba, katika jina la Yesu na umwagia umoja au damu ya Yesu, tumesimama katika agano lokuwa agano la damu ya Yesu. Tunakuja kwako Bwana tukisema asante katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ujumbe ambao Mungu ameuachilia unasema ya kwamba kila mwanadamu ana deni la kumshukuru Baba Mungu wa mbinguni. Amen. Mimi na wewe tunalo deni la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno la Mungu linasema katika Ayubu 41 mstari wa 11, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Mungu anauliza. Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu, asema Bwana. Mimi na wewe hakuna ambacho tumetangulia kumpa Mungu hata atulipe. Na kila kilicho chini ya mbingu, ukifungua macho yako, unachokiangalia kushoto kwako, kulia kwako, mbele yako, nyuma yako, vyote ni vya Bwana. Amen. Kwa Mungu anataka tutambue hakuna tulichotangulia kumpa hata atulipe. Nafikiri hii inatosha kabisa kukata kila malalamiko kwenye vinywa vyetu na kumimina mioyo yetu ya shukrani kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu ni rahisi sana kuangalia vile ambavyo hatuna, tukasahau vile ambavyo tunavyo, tukajiona kwamba tumestahili kuwa navyo. Kila kilicho chini ya mbingu hii ni cha kwake Mungu. Sasa ni vizuri tukawa na ufahamu chochote tulicho nacho hatunacho kwa sababu ya nguvu zetu au kwa sababu tumekitendea kazi sana, bali tumevipata kwa huruma ya Mungu na ni neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo yatupasa kuwa na mioyo ya shukrani na vinywa vyetu vijae shukrani badala ya malalamiko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Vijae shukrani badala ya malalamiko. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yamkini leo unapita kwenye jaribu zito, kwenye situation ngumu, lakini kumbuka jana yako, kumbuka juzi yako, Kumbuka kuna vitu ambavyo Mungu alikuvusha. Je, ulirudi kumshukuru Mungu? Ulirudi kumshukuru Mungu? Na neno la Mungu linasema, na wewe ambaye unasubiri mpaka uyapate ulioyaomba ndio umshukuru na kumtukuza Mungu, wakati mpaka sasa hata kwa hayo tu Mungu aliyokupimia nayo, hayo aliyokupa sasa hivi, hujarudisha hata shukrani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi nina imani kabisa kila mtu kuna milima na mabonde amepitia kwenye maisha yake. Na leo hii akisimama, sidhani kama kuna mtu atasema kwamba alivuka kwa akili zake au kwa nguvu zake. Ni neema ya Mungu tu ndio imetuvusha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tusipojua kurudisha shukrani kwa Mungu, itakuwa ngumu sana kupata hatua nyingine mpya ya kusonga mbele. Na shukrani siku zote inafungua mlango mwingine mpya. Mungu anapendezwa na mioyo ya shukrani. Zaburi 66, Zaburi 66, Zaburi 66, neno la Mungu linasema ya kwamba mpigieni Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yapo matendo ya Mungu yanayotisha, yanatisha kama nini, ambayo Mungu ametutendea sisi wanadamu na anazidi kututendea. Je, neno la Mungu linasema mwambieni Mungu, mwambieni Mungu matendo yako yanatisha. Ni lini ulimwambia Mungu matendo yako yanatisha? Ni matendo gani? Ni matendo gani? Ukisoma pale mstari wa 3, neno la Mungu linasema mwambieni Mungu matendo yako yanatisha, yatisha kama nini. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam italiimbia jina lako. Njooni yatazameni matendo ya Mungu, kutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anatutendea sisi wanadamu na yanatisha, tena yanatisha kama nini. Neno la Mungu linasema mstari wa 6, aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Kuna mito na bahari tumepitia, sijui kwa upande wako, lakini kwa upande wangu mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Labda niseme siku chache zilizopita kuna jaribu nimekuwa nalipitia, lakini wakati nalifikiria sana ile jaribu, Roho wa Mungu akaniongoza nipate kumshukuru Mungu, yani niingie kwenye ibada ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kumbuka, uko katikati ya jaribu, Roho wa Mungu anakusukuma umshukuru Mungu. Nikawa sasa nashindwa nianzie wapi. Ndipo Mungu akaanza kunipeleka maisha yangu nyuma, maisha yangu nyuma. Na cha ajabu zaidi, alinipeleka mpaka kwenye maisha ya wazazi wangu. Na mimi nimepoteza wazazi wangu nikiwa mdogo, na walifariki wote kwa wakati mmoja, walipishana mwezi tu. Sasa ni wakati Mungu amenipeleka, nikawa nashangaa kwa sababu kwa neema ya Mungu kwa kweli huwa siwazi sana. Siwazi sana, yani huwa siwazi, hata nikisema siwazi sana inakuwa haitoshi. Huwa siwazi uyatima, ni kwa neema ya Mungu. Yani huwa siwazi kwamba nilipoteza wazazi, huwa siwazi. Ilikuwa inanitokea zamani, lakini sasa hivi siwazi sana. Sasa nikawa naambia Roho Mtakatifu, unataka nifanye nini? Ndio hapo sasa nikaletewa picha ya mamangu kwamba mjamzito. Mawazo yakaanza sasa kunijia. Nikipiga mahesabu Kwa jinsi mama alivyonibeba tumboni, alikuwa na kwa mahesabu nikipiga alikuwa na umri mdogo na alikuwa kimaisha hajasimama vizuri. Sasa ni mawazo sasa yananijia. Sasa nikasema lazima kwa kibinadamu kuna vitu alikuwa anaviwaza. Nikawa nasikia sauti inasema, sasa kama alikuwa ni nani aliyekulinda tumboni mwa mama yako? Na nina uhakika kabisa kwa jinsi maisha ya mama yangu aliyopitia, inawezekana aliwaza hata angekuwepo leo ningemuuliza. Inawezekana aliwaza hata kuitoa ile mimba. Sasa nikawa nawaza angeitoa, yani angeitoa hii mbegu ya Mungu ambayo Mungu tayari alikwisha itayarisha, lakini Mungu alimtia nguvu na Mungu alimsaidia na nilizaliwa. Na kuna historia nilihadisiwaga wakati niko mdogo, niliumwaga sana ugonjwa mmoja unaitwa ugonjwa wa surua ambao unawapataga sana watoto. Niliumwa sana, ninavyohadisiwa niliumwa sana. Sasa vyote hivyo vinanijia. Yani vyote vikawa vinakuja kama mawazo. Kwa wakati nawaza hivyo, nikawa ninapata nini? Kinywa cha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi nilikuwa yamkini nimeyasahau hayo ya nyuma, nikawa nayawaza haya ya sasa hivi tu. Sasa Mungu amejaribu kunionyesha jinsi gani wanadamu tunakosa hekima. Yale tu ambayo ametuvukisha tunayasahau, tunayakumbuka sasa hivi tunayopitia. Sasa Mungu, wakati ninaumwa wakati huo nikawa nawaza, aliyelinda uhai wangu ni nani kama sio Mungu? Aliyemzuia mamangu pamoja na situation nzito ya ujauzito, na sijui support ya babangu ilikuwaje, lakini mimi kwa memory nilio nayo ninajua alipitia wakati mgumu. Sasa wakati ile mimba iko ndani, aliyemzuia mamangu asiitoe ni nani kama sio Mungu? Na nina uhakika kabisa shetani labda alimletea mawazo, lakini Mungu akawa ananisemesha, tazama nimekuweka mpaka leo. Kwa hiyo kila mtu ana jambo la kumshukuru Mungu. Na tukumbuke hata kabla mimba zetu hazijatungwa kwenye matumbo ya mama yetu, Mungu alitutambua. Na una thamani kubwa sana mbele za uso wa macho ya Mungu. Haijalishi familia uliotoka, bado Mungu anakupenda. Maadamu neno la Mungu linakufikia hili leo hii, Mungu anahitaji umshukuru. Daudi alisemaje? Daudi alisema, Mungu unirehemu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pamoja na kwamba mamake alimchukua mimba hatiani, anasema kwamba Mungu bado alimchagua Daudi kuwa mtumishi wake na alimchagua Daudi kuwa mfalme. Kwa hiyo una thamani mbele za uso wa Mungu, jithamini sana. Ninachotaka kusema ya kwamba katika milima, katika mabonde, Mungu yupo. Mungu yupo mpendwa. Katika mito, Mungu yupo. Neno la Mungu linasema, hutisha kwa mambo awatendeao wanadamu. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu. Katika mto walivuka kwa miguu. Huko ndiko mliko mfurahia. Neno la Mungu linasema, enyi mataifa, mstari wa 8, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake. Aliiweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuacha mguu wetu usogezwe. Kuna wakati Mungu anaitegemeza miguu yetu bila hata sisi kujua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna milima tumepita na leo hii tunasema Yesu ndiye Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mwimbo unasema, milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, ninashinda, shinda na Yesu. Nilishinda, Shinda na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu ametushindia mambo mengi sana, lakini sisi wanadamu mioyo ya shukrani haipo. Na zaidi ya yote vinywa vyetu vimejaa malalamiko. Vinywa vyetu vimejaa malalamiko. Na Mungu anachukizwa na vinywa vya malalamiko, anapendezwa na vinywa vya kumshukuru yeye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunashinda na Bwana na tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna vitu ambavyo bila neema ya Mungu tusingeweza kuviacha. Tusingeweza kuviacha. Na watu wengi wanajua kwamba wameviacha labda kwa sababu ya wenyewe ni ya utakatifu au kwa sababu ya nini. Hapana, ni neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu mlikuwa mnakunywa pombe sana, leo hii hamtaki hata hamuitamani. Kuna mambo mengi ya dunia ambayo mtu umekuwa ukijihusisha nayo, lakini Mungu amekuokoa. Embu jaribu kuyatafakari maisha yako, hutakosa kinywa cha shukrani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mstari wa 16 unasema, njooni sikieni ninyi nyote mnaomcha Bwana, nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Amen. Kama wewe utanyamaza, mimi nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Ni mara ngapi umeyatangaza aliyokutendea Mungu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa maana hii ni njia mojawapo shuhuda, kushuhudia maisha yako, kushuhudia kila ambacho Mungu amekufanyia. Ni njia moja yako ya kuappreciate na kutambua kwamba ni ya kutambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Mwanadamu anayeishi bila kumshukuru Mungu, ina maana wewe utambui kabisa Mungu yupo. Na unaona kwamba hayo yote ulio nayo ni kwa sababu ya uwezo wako wewe. Na nimekusomea hii Ayubu inasema ya kwamba Mungu anauliza, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Ni nani? Hakuna. Na kila kilicho chini ya mbingu ni chake yeye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo napenda nikutie moyo ya kwamba Mungu yupo, Yesu yupo na Roho Mtakatifu yupo ambaye anatuongoza usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tutakwenda kumshukuru Mungu. Tutakwenda kumshukuru Mungu. Na Roho wa Mungu ananisukuma niseme na wewe. Wewe ambaye ulikuwa unapita kwenye kipindi kigumu, na wakati huo wa kipindi kigumu ukamwekea Mungu nadhiri. Ukamwambia, mfano wewe mama au wewe baba au nyinyi nasema na hiyo ndoa ambao wakati inatafuta mtoto, mkawa mnamwambia Mungu, tunaomba mtoto. Mungu ukitupa mtoto tutakushukuru. Na Mungu aliye mwaminifu akawapa mtoto. Alivyowapa mtoto hamkumshukuru. Mtoto akapata misukosuko, mkaendelea, mkamwambia Mungu, ukimkuza huyu mtoto wetu, ukimbariki, ukimsaidia, akamaliza shule, akasimama, tutakushukuru. Mungu akawafanya, Mungu akammalizisha mtoto wenu shule, Mungu akamlinda na mabaya yote, Mungu akamkinga na uhai wake, Mungu aliye mwaminifu. Lakini hamjarudi kumshukuru Mungu. Sasa yote mlio yaweka nadhiri kwa vinywa vyenu ni madeni. Kila una deni mbele za Mungu la kumshukuru Mungu. Sasa imefika wakati Mungu amewabana sasa. Mtoto kamaliza shule, inakuwa shida kupata kazi. Inakuwa shida kupata kazi. Mnaomba, mnasugua goti, inakuwa shida kupata kazi, mna deni. Maliza deni. Na yoyote ambaye alimwekea Mungu nadhiri, Mungu ukinipa kazi nitafanya hiki na hiki na hiki, Mungu ukinipatia hii kazi nitakutumikia, nitafanya hivi. Wewe mwenyewe unajua na baba yako asirini. Kumbuka uliweka nadhiri kwa kinywa chako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema nitaingia. Neno la Mungu linasema tulipita motoni na majini. Kwa hiyo kuna moto wako ambao ulipita na ukaweka nadhiri kwa Bwana, lakini mpaka leo haukuiondoa. Neno la Mungu linasema tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Mungu aliye mwaminifu alikutoa. Na neno la Mungu linasema nitaingia nyumbani mwako na kafara na sadaka, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Nadhiri ni ahadi uliyomwekea Mungu wakati unapita kwenye moto na maji, na Mungu akakusaidia na ile ahadi hujaitimiza. Na neno la Mungu linasema yeye ni Mungu ambaye hawi radhi na wapumbavu. Yaani unamwekea ahadi Mungu lakini huitimizi. Kwa hiyo neno la Mungu linasema nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nafikiri msukumo wa ujumbe huu wa leo ni Roho wa Mungu anataka kila mtu ajitafakari. Jitafakari ulipotoka. Jitafakari ulipotoka. Acha kuangalia ya leo tu yaliyokuzunguka. Jitafakari ulipotoka. Na ndio maana anasema kila mwanadamu ana deni. Amen. Ana deni la kumshukuru Mungu. Na kwa sababu tuna deni la kumshukuru Mungu, imetupasa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, nilishinda, shinda na Yesu. Nilishinda, shinda na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Mwambieni Baba, uweza wako watisha, uweza wako watisha, watisha kama nini. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutaingia kumshukuru Mungu. Na imani kila mmoja amejitafakari na Roho wa Mungu atupe vinywa vya shukrani. Mshukuru Mungu. Amen. Neno la Mungu linaniambia midomo inayomshukuru Mungu inatoa dhabihu kwa Mungu. Baba twasema asante. Baba asante. Baba asante, wewe Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe. Baba, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, wewe Mungu wetu. Wewe ni Alfa na Omega. Yesu ni Alfa na Omega. Yesu ni Alfa na Omega. Wewe Mungu wetu. Twasema asante Baba, asante Baba, asante wewe Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe Mungu wetu.
Wewe ni Alfa na Omega. Yesu ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe Mungu wetu, twasema asante. Baba, twasema asante, twasema asante, wewe Mungu wetu. Asante Baba Mungu kwa wema wako na wokovu wako. E Mungu, nakushukuru kwa maana umwema na fadhili zako ni za milele. E Baba Mungu, nakushukuru kwa rehema zako, mfalme wa amani. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya watoto wao Bwana. E Mungu, nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Sante Yesu kwa ajili ya familia zetu. Sante Bwana Yesu kwa wokovu wako ulio kamili. Ulikufa na kufufuka kwa ajili yetu Bwana. Ulitupenda tungali wenye dhambi Bwana. Ukatuosha katika damu yako agano jipya. Ukatununua kwa damu yako agano jipya. Sisi tuna gharama Bwana Yesu, umetununua kwa gharama kubwa, ili kubidi uimwage nafsi yako hata nchi, ili sisi tupate ukombozi. Baba, nasema asante. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mtakatifu kama wewe. Nami Mungu najulisha taifa, mataifa, lugha na jamaa na taifa na kabila ya kwamba Mungu, matendo yako yanatisha. Wewe ni Mungu uliyetutoa kwenye matumbo ya mama yetu, ulitulinda. Bwana Yesu, wewe ndiye ulituneemesha kwenye matiti ya mama zetu. Wewe ndiwe Bwana ulitulinda na kutukinga na hatari zote za mwili na za roho. Ulitutafuta Bwana, ulianza kutupenda hata kabla sisi hatujakupenda Baba yetu wa mbinguni. Baba, nasema asante kwa neema iliyo kuu Bwana. Mungu, nakushukuru kwa pumzi ingiao na kutoka katika vinywa vyetu. Nakushukuru kwa uzima tulio nao. Baba, tuseme nini? Umetuumba sisi wanadamu, na zaidi ya yote unataka ushirika na sisi wanadamu. Haukutuumba wanyama Bwana, umetuumba wanadamu ili tukutumikie, ili tuutafute uso wako. Baba, nasema asante. Ei Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nasema asante Mungu mwenye nguvu na uweza. Nasema asante Mungu unayetutetea na kutupigania usiku na mchana. Tujapopita kati ya mabonde ya uvuli wa mauti, tumekuona Bwana ukidhihirika kama mchungaji uliye mwema, ukituchunga Baba katika malisho majani mabichi umetulaza Baba yetu wa mbinguni. Baba, wewe ni Mungu. Katikati ya uadui umeonekana, katikati ya majaribu na vikwazo umeonekana, ukituambia tusiogope, kwa maana uko pamoja nasi. Tusonge mbele, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Umesema hata hesabu za nywele ya vichwa vyetu umezihesabu Bwana. Umesema utaacha hata unywele wetu mmoja upotee. Baba, nasema asante. O Mungu, matendo yako yanatisha. Matendo yako yanatisha Mungu, yanatisha kama nini. Ndio maana umesema siri zako ziko kwa wanaolicha jina lako. O Baba, tunaliinua jina lako mfalme wa amani. Hakuna Mungu kama we, mtakatifu wa watakatifu. Hakuna mwenye uweza kama wako, mfalme wa amani. O Mungu, niseme nini Bwana? Asante kwa kutukumbusha ya kwamba tuna deni, tuna deni Baba mbele zako. Tuna deni ya kuimimina mioyo yetu kwako kwa shukrani. E Mungu Baba, asante kwa kutukumbusha. Asante kwa neema hii mfalme wa amani. Baba Mungu, nakusihi uturehemu. Baba Mungu, nakusihi utusamehe. Mahali popote Mungu ambapo hatujarudi kwako kwa shukrani. Baba Mungu, turehemu Baba. Turehemu mfalme wa amani. Tusamee Baba yetu wa mbinguni. Tuoshe kwa damu yako Bwana. Tusimamishe katika neema yako. Tunaomba uifinyange mioyo yetu kwa damu yako takatifu. Roho Mtakatifu, turudishie furaha ya wokovu wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ijaze mioyo yetu shukrani. Tusaidie kumshukuru Mungu. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu, tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu sisi kama inavyompendeza. Baba, tunasema asante. Tunasema asante mfalme wa amani. Umetupa viungo Baba yetu wa mbinguni. Umetupa pumzi Baba yetu wa mbinguni. Tunakushukuru Mungu. Tunasema asante Roho Mtakatifu. Asante Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya misingi ya maisha yetu Bwana. Ni wewe Mungu uliyetutoa Bwana. Umetuokoa kwa mkono wako wenye nguvu Baba. Umetuokoa mfalme wa amani. Hukuwafurahisha adui zetu mbele yetu Baba.
Hakika ni wewe ni mtakatifu. Baba, asante kwa uhai tulio nao. Baba, tunakushukuru ni kwa neema tu Bwana. Asante kwa wokovu tulio nao ndani yako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa damu yako Baba yenye kuendelea kutusafisha usiku na mchana. Mungu wangu, nasema asante kwa neno lako lililo hai lililokuja kutuokoa sisi wanadamu. Baba, nasema asante. Tumekuona ukituepushia hatari zote za mwili na za roho. Tumekuona Mungu katika safari zetu. Tumekuona uingiapo tuingiapo na kutoka. Tumekuona Baba yetu wa mbinguni. Twasema asante Bwana. Asante Baba, tuna maneno ya kutosha kusimulia wema wako Bwana. Mungu, hatuna maneno ya kutosha mfalme wa amani. Tuseme nini Mungu? Tunakushukuru mfalme wa amani. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Wewe ni Mungu utupendaye. Wewe ni Mungu ututoshaye. Ulituma neno lako litutoe katika maangamizo yetu yote. Baba, tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu, asante. Iulize milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe Mungu wetu? Tulize bahari inamuheshimu nani kama sio wewe Mungu wetu? Wanyama wa kutisha wanamuabudu nani kama sio wewe Mungu wetu? Hivi ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Kuta za Yeriko aliziangusha nani kama sio wewe Mungu wetu? Bahari ya Shamu aliipasua nani kama sio wewe Mungu wetu? Hivi ni nani kama wewe Yesu? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Baba Mungu wetu? Ni nani, ni nani, ni nani kama wewe Baba? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Baba Mungu wetu? Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba. Kama wewe Mungu, hakuna kama wewe Baba Mungu wetu. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Bwana. Kama wewe Baba, hakuna kama wewe Baba Mungu wetu. Hakuna kama wewe Bwana. E Mungu, sioni aibu kusema ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa uzuri wa utakatifu wako. Ninakushukuru Mungu kwa uzuri wa uumbaji wako Bwana. Ninakushukuru Mungu kwa maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa neema yako iliyokuu. Neema yako Yesu inatukusanyisha sisi pamoja. Tuliitie jina lako tuseme hakuna Mungu kama wewe. Juu mbinguni hakuna, chini duniani hakuna Baba. Hakuna Mungu kama wewe, mfalme wa amani. Kwenye familia zetu hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tumekuona Mungu usiku na mchana Bwana. Tumekuona Bwana utulishaye, utuvishaye, utunyweshaye Baba. Tumekuona Mungu, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Haujawahi kutupungukia kabisa Baba. Haujawahi kutuacha kabisa Baba. Hata katika majaribu tunayopitia Bwana, kila wakati unaonyesha mlango Bwana. Mungu wetu nasema asante. Asante kwa neema yako iliyokuu Bwana. Tunakushukuru hata kwa yale ambayo tumeomba na bado hatujapokea Bwana.
Kwa maana Mungu wewe bado ni Mungu, utabaki kuwa Mungu hata usipotujibu sawasawa na tulivyokuomba. Wewe bado ni Mungu. Jina lako litukuzwe milele, jina lako liinuliwe, mfalme wa amani. Hakuna Mungu kama wewe. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii. Baba, najua hatuna maneno ya kutosha kuelezea wema wako maishani mwetu, kwa maana ni mwingi kuliko hata mchanga wa baharini. Lakini Bwana, itazame mioyo hii Bwana Yesu, ina nia ya kukushukuru wewe Bwana. Tazame roho zetu, nafsi zetu zilizomimina kwako shukrani hizi Baba, na kusihi uzibariki kwa utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo lilopita majina yote. Baba, naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Baba, naikabidhi kwenye mikono yako Roho Mtakatifu. Baba, nawafunika watoto wako hao wote kwa damu yako takatifu. Baba, asante kwa vinywa vilivyofunguka kukushukuru wewe Bwana, kwa maana Mungu umependezwa na dhabihu hii Bwana, kwa maana Yesu umependezwa na dhabihu hii Bwana. Nami Mungu nakushukuru kwa maana umetenda. Asante kwa ajili ya mlango mpya mbele yetu Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana katika mambo yote tunazidi kusonga mbele kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba yetu, imani yetu ikiwa Bwana Yesu imesimama imara katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Basi Mungu azidi kukubariki sana. Usisahau wema wa Bwana. Usisahau wema wa Bwana. Kama leo kuna ugonjwa, basi kumbuka kulikuwa na ugonjwa wa jana ambao Mungu alikuponya. Usisahau fadhili za Bwana. Usisahau wema wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akubariki na damu ya Yesu ikufunike katika jina la Yesu. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 752 622 090. Na namba nyingine ni jumlisha 255 784 625 048. Mungu akubariki na kukutia nguvu katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.